Min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, kila kitu mnachokiona, miti hii, miti, wanyama, wadudu, upepo, milima, mawe, mpaka ndani ya mabahari, kwenye kina cha bahari, mpaka chini ya ardhi ya saba, viumbe ambao mimi na wewe hatuvijui vinamsabihi Allah, walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamjui tasbihi zao. Na ndio maana tumefundishwa Waislamu wenzangu, ukimsikia jogoo anawika, ukamsikia jogoo anawika, usimwambie. Kwa mfano anawika saa 8 usiku, kawika mara ya kwanza, kawika mara ya pili, kawika mara ya tatu, usije ukasema huyu jogoo analeta uchimvi. Hapana, hapana, hapana. Mtume amesema kuhusu jogoo, idha sami'tum siyaha diyaka au dik, mtakaposikia sauti ya jogoo anawika, fasalullaha min fadlihi, muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake, baraka zake, muombeni Mwenyezi Mungu shida zenu. Kwa nini? Fa innahu raa malaka, jogoo amemuona malaika kapita maeneo yale. Wa idha sami'tum nahiqa alhamir, wa fi riwaya au alkilab, mkimsikia punda, mkamsikia punda kalia au mbwa kabweka, fa innahu raa shaitanan, yule punda kamuona shaitani. Sasa inawezekana akawa ni shaitani mwenyewe ama akawa ni shaitani mtu. Inawezekana anapita mwanga, mbwa kabweka. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo jogoo anapowika tusipate tabu. Ukimsikia amewika saa 8 usiku mara ya kwanza, mara ya pili, usitoke kwanza kwenda kumchinja. Hapana, muombe Mwenyezi Mungu, tawadha, sali rakaa mbili, unakumbushwa. Mmenielewa ndugu zangu Waislamu? Sawa. Sasa wale watu wameadhibiwa kwa sababu ya nini? Sababu ya cheche za mkojo. Cheche za mkojo ndugu zangu ni tatizo. Sio sahihi Muislamu kujisaidia kama yuko petrol station. Muislamu anatakiwa atofautiane na kafiri katika mambo yake yote, hata kula kwako. Muislamu tofautiana na kafiri asiyokuwa Muislamu. Muislamu anakula kwa kutumia mkono wa kulia. Muislamu anakunywa kwa kutumia mkono wa kulia. Muislamu anapotaka kunywa anatakiwa akae chini, ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Muislamu anapotakiwa kula au kunywa hatakiwi kutembea, because sawa, ni hatari kwa afya yako. Waulizeni madaktari, aliyazungumza Mtume Muhammad sallallahu, na hakuna university yoyote duniani miaka hiyo Mtume alizungumza ni si sahihi Muislamu kunywa maji anatembea ama amesimama ama kula. Mtume amekataza. Allahumma kuna dharura, sawa, ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Ikitokea kuna dharura, basi ni sababu ya mambo mengine kuruhusiwa. Lakini tafadhalini Waislamu wenzangu, madaktari wanatuambia unapokunywa maji umesimama ni hatari kwa figo lako, figo zako ni hatari. Unapokunywa maji umesimama, unakula unatembea, ni hatari kwa mwili wako na afya yako. Na Waislamu tumekatazwa tunapokunywa maji, unapokunywa maji namna hii usipumulie kwenye kikombe mle unapuni, hapana, kwa sababu pumzi unapopumua inatoka na bakteria, na bakteria wanarudi kwenye maji unayanywa wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishaeleza haya, na ndio maana Qur'ani ikamsifia ikamueleza kwa nini ametumwa Mtume Muhammad, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume Muhammad ametumwa hali ya kuwa ni rehma kwa walimwengu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kunywa maji mara tatu, au hata kama ni zaidi, maji yatakuwa mengi kutokana na hali ya joto sasa hivi. Kunywa maji hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Usiposema bismillah unakunywa na ibilisi. Ibilisi unakunywa naye. Ukisema bismillahir rahmanir rahim hasogei, atabakia na kuangalia tu hivi. Na hata wakati wa kuvua nguo, Waislamu wenzangu, unapovua nguo kama hujasema bismillah, sheitani anakutachi kama smartphone. Ima utakuwa Tecno au Nokia, utakuwa Samsung, anakutachi tu because umesahau kusema bismillah. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo unapotaka kuvua nguo yako sema bismillah, hakusogelei na hakugusi, atakuona, lakini mwili wako inakuwa ni kama shoti kwake, transformer. Akigusa tu ameripuka. Tumeelewana vizuri? Sasa unapokunywa umefunga pumzi, halafu ukaachia, umekunywa bismillah, alafu unaweka glasi hapa au kikombe hapa, unapumua, hewa inayotoka hapa inatoka na taka za mwili na inaongezeka hewa ambayo inakuja kukusaidia sehemu ya sukari, inakuja kuwa ni kinga ya sukari. Ametufundisha haya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa madaktari baada ya kufanya hivi ndio wanachunguza, wanayakuta. Lakini je, wanakubali asio kwa Muislamu? Lakini ndio maana Mtume Muhammad ametuambia namna hiyo. Hata tumefundishwa wakati wa kulala aliye ubavu wa kushoto, kwa sababu kuna moyo ni hatari. Lakini Mtume ametukataza, ametufundisha tukitaka kulala tulalie ubavu wa kulia, na ukilalia ubavu wa kulia unasema Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika raghabatan wa rahbatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaik amantu bikita, mpaka mwisho wa dua. Sawa? Ama unasema rabbi qini adhab yawma tab'athu ibadak. Sawa? Kulala usiku tuzime taa. Mtume huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume ametufundisha usiku tufunike vyombo, kama hakina kitu tukiinamishe au tuweke juu, na ukiweka kitu juu sema bismillah. Na unapota kitu kizito cha moto kwenye dampo au kwenye takataka nyumbani, sema bismillahir rahmanir rahim, tupa, kwa sababu pale kwenye dampo kuna viumbe wapo pale, ni sehemu yao ya vyakula, maisha yao yapo pale. Sasa ukimchoma ali anaweza naye akarudisha. Uislamu umemaliza kila kitu. Ma farra kitab min shay, Qur'an inasema sijaacha chochote katika maisha ya mwanadamu. Fil kitab, al-alif wal lam maarifa, kwamba katika hii Qur'an hakuna fil kitab min shay, shay'un ni nakira, chochote kile Qur'an imeweka mwongozo. Qur'an. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa yule bwana wana sababu ya cheche mwenzake, Allah Allah, cheche za mkojo. Huyu wa pili alikuwa anafitinisha watu. Chukua mfano, mtu anautoa umbea,